Kuna vijana sahihi wako baa wanakunywa, kuna vijana sahihi wako wanachukua wanawake wanaenda nao kufanya nao mauzinzi na mawasherati wakiwa kwenye vitanda vyao kule kule. Mungu hawatazami kama hasisi, Mungu anatazama kama wakombozi. Saa hiyo hawana hilo la lile, wako wanafanya ujinga wao kule, wana hatima lakini hawajajua hatima yao ni ipi. Na unavyozidi kuchelewa kujua hatima yako, ndivyo unavyozidi kuchelewa kuitimiliza au kuikamilisha. Na wakati mwingine Mungu anakusemesha mapema, ila kiburi, ujuaji, na wakati mwingine kujiona haustahili kuibeba hiyo hatima. Imagine Musa hajaenda jeshini, anaambiwa wewe ndio utakayekomboa wana wa Israeli. Na wakomboa kutoka kwenye mkono wa nani? Wa Farao. He, Farao muuaji. Ndio. Mimi sina shule ya vita, sina jeshi, tayari hatima amebebeshwa. Hey. Mungu anipe neema tuelewe hapa. So Yeremia hapa anakabidhiwa jukumu, anaambiwaje? Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hii inakuambia nini? Jukumu la kufanya hapa duniani na mtu chenye umri mkubwa ni jukumu na sio mtu. Mimi leo ni mtumishi wa Mungu, nabii wa taifa hili la Tanzania na duniani kote, lakini kwa sasa tuko Tanzania hapa. Wewe unaniona unasema hivi, manabii wanaibuka ibuka. Brother, sijaibuka. Unabii huu nimechelewa sana kuubeba. Yaani unabii, jukumu la kinabii ni kubwa, lina muda mrefu. It has been existing for years. Lakini mimi sikuwahi kulijua. So niko shuleni nakimbizana ma physics. Mungu anasemaje? No, wewe ni mtumishi wangu, ni prophet wewe. Imagine Yeremia anacheza michezo kama watoto wengine. Anaambiwa Yeremia anaenda kachote maji, anapiga makabasa, anafanya hivi wa na mkono. Lakini Mungu akimtazama anamwona nani? Nabii wa mataifa. Kuna brother sasa hivi tunavyoongea anapiga bangi balaa, bangi, anapiga bangi. Mungu akimtazama anasema familia yako itakuwa maskini, sio kwa sababu ni maskini, ila wewe mwenye ufunguo umeamua kuiembrace bangi kuliko jukumu. Umeamua kuitakabali, umeamua kuikumbatia bangi kuliko jukumu. So familia inaweza ikawa inateseka, kuna mtu mmoja hajaamua ku raise na kulibeba jukumu la Mungu. So vita ya hatima. Kwa nini vita ya hatima? Naomba nikueleze brother and sisters. Hatima inatolewa bure, hainunuliwi, inatolewa bure. Hatima haiuzwi, lakini wewe ili uipokee kuna gharama ya kulipa. Hatima inatolewa bure. Mungu hakulipishi hatima. Mungu hakuuzii hatima. Mungu hakuuzii ukuu. Mungu hana gharama yoyote ambayo anaitaka ili wewe mkuu. Lakini hatima yenyewe ili uibebe na uikamilishe itakulazimu ulipe gharama. Ukishindwa kulipa gharama ya kubeba jukumu, umeshindwa kulikamilisha jukumu. Jukumu linatoa gharama? No, free given. Free given. Mimi ni Dennis nabii. Lakini ukiniambia okay, nimelipa shilingi ngapi niwe nabii? Sijalipa chochote. Lakini ili niwe na uwezo wa kuoperate kama nabii, kuna gharama nalipa. Wakati watu wako club, mimi sipaswi kuwa club. Wakati watu wanatakiwa wale siku 7 za wiki, mimi natakiwa zile siku 7 za wiki. Wakati watu wanatakiwa waonekane kila sehemu, mimi siwezi kuonekana kila sehemu. So gharama ya jukumu inalazimu kuilipa ili niendelee kubaki kuwa nabii. Nikijichanganya kidogo nikatoka, nimepoteza unabii. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Yes. Bure.
Jukumu la kimungu linatolewa bure. Mungu hakuuzii kuwa mkombozi wa familia yako. Mungu hakuuzii kuwa mkuu kwenye eneo lolote. Mungu hakuuzii, yani hakuna shilingi ya kumlipa Mungu ili akufanye wewe mkuu kwenye taifa, kiongozi mkuu kwenye taifa, uwe mkombozi kwenye familia yako, uwe msaada kwenye familia. Mungu hakuuzii chochote. Lakini ile neema ikishatolewa, wewe hutakiwi kuipokea bure. Itakutaka wewe kuna aina ya maisha uyaishi ambayo sio ya kawaida na mwingine. So ukiishi kama watu wengine utakuwa wa kawaida, lakini ukiishi kama ambavyo unatakiwa kuishi ili ubebe jukumu, hiyo ndio gharama yenyewe. So tukisema vita ya hatima, tunazungumzia mapambano ambayo unatakiwa kupambana nayo ili ufikie kwenye nini? Kwenye hatima. Nadhani mpaka hapo mmenielewa. Timotheo wa kwanza 1:18. Mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Sasa kuna maneno mawili hapa. Kuna unabii alafu kuna vita. Anasema hivi, mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hili liwe akiba. Maana yake nini? Nakupa jukumu hili, agizo maana yake jukumu. Nakupa jukumu hili. Jukumu gani?
Kwa ajili ya maneno ya unabii. Kuna unabii ulishaambiwaga, uliambiwa nini? Utakuwa kitu fulani. So kwa sababu ulishaambiwa utakuwa kitu fulani, jiandae kupigana nini? Vita. So Timotheo anapewa jukumu, lakini anaambiwa hili jukumu halitimii tu kizembe kwa sababu umeokoka, unaenda kanisani, ni Mkristo. No, kuna vita ya kupigana ili jukumu likamilishe. Sasa ni vita gani hizo? Tutaenda pamoja. Esther ni 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujua ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Hukuujia ufalme kwa wakati kama huo. Yaani anachomaanisha hapa ni kwamba okay, Esther unaweza ukanyamaza, hamna shida, anaweza kutokea watu wengine wakasaidia, lakini nani ajue kama wewe ndo pekee? Yaani wewe ndo pekee tu kwamba umeingia hapa ili usababishe mambo yawe. So kwa sababu hujui kama kuna mwingine, wewe ulipata nafasi, itumie vizuri. Vita ya hatima. So ladies and gentlemen, naomba niwaambie ukweli, kila mmoja uliyeko hapa ana jukumu alilopewa, kwa sababu kabla hajaumbwa kwenye tumbo la mama yake Mungu alimjua, na kisha na Mungu anaumba jukumu ndo anamleta mtu. So jukumu linatangulia kabla ya mtu, wewe unakuja kulibeba jukumu. So kila mtu unayemuona ana jukumu fulani anapaswa kulibeba, lakini kinachofanya hajalibeba ni nini? Kuna vita hajapigana, kuna vita ambayo anatakiwa apigane ili awe hivyo Mungu anavyotaka awe. Mimi Dennis Wanyonyi niko hapa hivi. Usifikiri ni rahisi kukuletea hii injili. It takes something ambayo inachukua gharama ambayo hujui. Gharama ambayo hujui mimi mpaka niko hapa. Gharama unayolipa wewe huwezi kulipa ili ufanye kinachokifanya. Ila unaweza kulipa ya kwako ili ufanye unachokifanya wewe ambacho mimi siwezi. Hatima nini? Mwisho wa ukamilisho jambo fulani. So kwa mfano mimi hapa hivi siwezi kusema hivi nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda. Kazi haijaisha bado. Anayesema ni mzee. Mtu ambaye ameshafanya kila kitu, anajua kabisa nilichotakiwa kufanya duniani nimekamilisha. Na Mungu alivyo ajabu, ukikosea kulipa gharama na kuliko jambo lake liharibike, yuko tayari kukupiga chini, hajali umemtumikia kwa muda gani, hajali umekuwa mtu mpweke kwa kiasi gani kubeba jukumu lake. Yeye akiona tu huwezi kulifikisha jukumu langu, anakupiga chini, anainua mtu mwingine. Fikiria hivi, Musa amepambana mabattles makubwa. Musa ameoa, amezaa mtoto, watoto wake wawili hajakaa nao. Ghafla Mungu anamchukua anamwambia no, achana na familia yako hapo tuondoke. Naondoka na mke wangu, no, mke wako. So Mungu anakuita, hajali kuhusu familia yako, hajali kuhusu mke wako. Mungu anamchukua Musa anaenda naye, anamwacha mke na watoto wawili. Miaka 40 Musa hajarudi kusalimia mkewe na watoto. Can you imagine that? Angalia gharama. 40 years, 40 years. He never came back to his family kwa sababu ya watoto wake. Okay, Musa amepambana mavita mengi, amewatoa wana wa Israeli, amefika mpaka karibu na nchi ya ahadi. Anaenda anamsalimia mke wake, anakuta watoto wake ni wazee, wa miaka 40 ni watu wazima tayari. Anakuta anawasalimia, anawaambia okay, tunaungana pamoja, tunaenda kwenye nchi ya ahadi. Si ndio? Katikati hapo akakosea. Mungu haangalii gharama ambayo Musa amelipa miaka yote hii 40. Mungu anamwambia no, hautaingia kwenye ule mji. Mbona umenitesa vya kutosha? Nimeteseka. Miaka 40 sijakaa na familia yangu. Nimepigana mavita mengi. Kuna kijana mmoja hajalipa gharama ya ajabu yoyote. Mungu anamnyanyua tu. Wa! Gharama yake ilikuwa ni moja tu, kumsikiliza Musa na kutii kila Musa anachokisema. So kila mtu kwenye destiny yake, kwenye hatima yake, ana maagizo yake. Mimi kama nimeambiwa Dennis, kwenye utumishi wako kwa mwaka, mfano kwa mwaka, hata kama umeoa usikutane na mwanamke zaidi ya mara 5 mfano. Hiyo ni yangu, usiige. So mtu anakuambia ili uwe nabii uweze kuona lazima ujitenge na sex. Wewe uliambiwa? Hiyo ni yeye. Wewe uliambiwa? So kila mtu anasikia mwenyewe anajua. Kuna namna unajua kwamba hii ni ya kwangu mimi. So utaacha sex unashangaa bado huoni rohoni. Unakutana na mwingine anakuambia hivi, ili uwe nabii lazima uwe mtoaji sana. Utatoa lakini bado sio cha kwako. Joshua huyu hapa, jukumu lake lilikuwa ni moja tu. Sikiliza maelekezo vizuri aliyokupa mtumishi wangu Musa. Hicho tu. Usikilize kwa makini. Na uwe hodari na ushujaa mwingi. Kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Gharama yake ni moja tu, uwe hodari na ushujaa. Kwisha. Nifunge saba kavu? No, Musa alishafunga. Nende milimani kuomba? No, Musa alishaenda. Mimi kazi yako ni nini? Vita vikija, elewa neno moja tu. Kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, Ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Uwe hodari na ushujaa mwingi. So akiingiza hofu tu na mashaka, ameharibu mfumo mzima. Umeelewa vizuri? So gharama ya hatima analipa yule ambaye amesemeshwa kuhusu hatima. Na ni vizuri sana usijifunze hatima yako kwa mtu. Mtu anayekuambia mtumishi nisaidie nijijue, achana naye, usimjibu hiyo message. Hajui, anataka kumwambia haitamsaidia. Yaani mtu anakuambia hivi, mtumishi nisaidie nijue mimi ni nani. Wewe umeumbwa kuwa hivyo. Utauliza swali moja, mbona Yeremia aliambiwa? Yeremia aliambiwa kwa sababu hapakuwa na kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. So ilibidi Mungu amsemeshe jamaa. This time Roho Mtakatifu anakuja huku ndani, ukishampokea Kristo Yesu, anakusemesha. Ngoja nikupe mfano. Kwa nini mtu anaweza akawa ni mlevi lakini anakuambia haya sio maisha? Mtu anakuwa na wadada, anakuwa leo yuko na huyu, lakini akikaa peke yake, kuna kitu kinamwambia haya sio maisha. Unateseka, hauko sawa, mpaka anatafuta msaada, anapiga simu, jamani mimi niko hivi. Una betu, lakini kuna kitu kinakwambia haya sio maisha. Hicho kitu ni nani? Ni Roho wa Mungu anakuambia hii sio hatima yako, na hiyo uko peke yako. Hivi sio kitu cha ajabu. Mimi nilikwambia siku moja hapa, mimi nilikuwa naanguka kwenye uasherati, lakini bado najua sio maisha. Nikimaliza naambia no, no, hakuna kutoka kwenye mlango hapo, hatujatubu. Mimi na yeye, yani mimi ambaye nimesababisha tuanguke, na hakikisha nimemsalisha sala ya toba kwamba ikitokea unakufa unaenda motoni, usiende kwa dhambi hii iliyosababisha mimi. Na namwambia haya sio maisha yangu, na hilo sio maisha yangu, tutubu hapa hivi mapema. Kwa nini? Kuna kitu kinaniambia kwenye hatima yako hivi sivyo, si ndio? Wao wanadhani watu wanakunywa pombe wanafurahia. Hawafurahii. Kuna muda wakikaa peke yao wanaumizwa na hivyo vitu vibaya mno. Lakini nini kinawafanya? Hawajapata mtu wa kuambia kuna hatima inakusubiri. Lipa gharama. Kilichomsaidia Yeremia haku backslide, hakufeli, ni kwa sababu alitakaswa akiwa wapi? Tumboni. So kiutakaso kilimpata akiwa tumboni. This time akisema hivi, wanawake, sio issue zangu. Yeye anaweza kwa sababu alishakula utakaso tumboni. Wewe utakaso unaula siku unaosema hivi kuanzia leo na hapa kulitumikia jukumu, ndio utakaso na kutembelea. Kabla hapa katikati, mzee. Naomba nikwambie kitu. Moja ya ishara kuwa umeitwa na Mungu na una hatima kubwa mbele na umebeba jukumu kubwa mbele, utakuwa mtu wa kubackslide vibaya sana. Utakuwa mtu wa kuanguka anguka sana. Kuna kuanguka alafu kuna kuanguka sana. Ni ule wakati ambao umeanguka sana, umeanguka vya kutosha, ndio unakuja ku pick up aina ya mwito Mungu aliyokubebesha. Unajua hujanielewa, ngoja turudie vizuri. Watu wameitwa na Mungu wamtumikie wengi, sawa. Ila kuna watu wana hatima za kawaida na kuna watu wana hatima kubwa kubwa. Yeye anatakiwa asaidie jambo kubwa, so ataanguka sana. Nikisema kuanguka simaanishi kufanya dhambi, no, kufeli sana katika namna ya kukamilisha hilo jukumu. So moja ya kufeli kwa Mkristo ni kutenda dhambi, si ndio? So ishara kwamba wewe una hatima kubwa mbele yako, utakuwa mtu wa kukwama sana kwenye mipango yako katika kukamilisha hiyo hatima. Kwa mfano labda ni kiongozi fulani, Mungu anataka labda uwe rais wa nchi. Mungu anataka uwe rais wa nchi. Kila mpango unaosuka kuelekea kwenye urais unafeli. Kila ukipanga mpango kuelekea kwenye urais unafeli. Vile unavyokuwa unafeli vile ndio ishara kamili kwamba wewe una hatima. So gharama yake haiwezi kuwa sawa na mtu ambaye anatakiwa kuwa mwenyekiti wa kijiji, si ndio? Wewe unatakiwa kwenye tumbo lako uzae mtu ambaye anakuwa nabii, uzae chombo cha kitakachofaa dunia, alafu tegemee mimba yako itakuwa sawa na mtu wa kawaida. Never. Haiwezekani. Unabeba mimba inakataa, mara hii imetoka, mara hii inaonyesha, sioni, mara inaonekana. Unajua shida ni nini? Unakaa miezi na miaka hakuna mtoto, unakuja unazaa mtoto huyu anaitwa Samueli, dunia nzima inamjua. Lakini kuna Penina wanafyatua tu fyafya fyafya, vina hatima ndogo vile. Sio kama unaelewa vizuri. Sara huyu hapa na Ibrahim. Sara beauty, binti mzuri, beautiful. Mzee naye alichagua sana, akachukua chombo makini sana kwenye ndoa. Sasa hapo miaka 75 yote hamna mtoto. Mama anamhurumia mume wake, anamwambia mume wangu, na maana unazeeka huna hata uzao. Anyway, jipitishe basi kwa mdada wa kazi hapo, jipatie hata uzao hapo. Ibrahimu ni nani? Anataka uzao na yeye, akajipitisha pale. Amejiweka pale kwa muda, analetewa mtoto huyu hapa. Haya, Ishmael huyu hapa, mtoto la kiume ile hapa. Mungu, dogo si huyu hapa. Mungu anasema no, huyo siye. Mungu anamtokea. Anambia nitakupa mtoto, nitakubariki. Miaka ikaenda. 70.